Wanaosumbuliwa na panya, mende, kunguni, najishtukia naitwa moyoni, kwani hawanioni? Nikaongeza tena sasa, nikapita sehemu we panya! Nilikasirika, naitwa panya, kwani alisema wewe muuzaji wa sumu ya panya? We panya! Nikaenda nikauza tena mbele mbele kidogo, we mende, nikauza kunguni. Sasa nilipotuona tule tuhela tumepatikana, nikasema ha, kumbe hata nikiitwa panya, mende, kunguni, lakini natengeneza aisee. Ile ikanifanya niwe na nguvu, nikaziweka, nikaanza kutangaza kwa nguvu za kumbe hii hata nikiitwa panya napata. Wanasumbuliwa na sumu ya panya, mende, kunguni, tuonane hapa. Aibu zikafanya nini mbele haya, aibu zikaisha. Kwa tukazunguka huku mpaka Kigoma, nikarudi na treni mpaka Tabora, nikarudi mjini. Baadaye nikaenda Bariadi. Yaani sumu ya panya hiyo. Bariadi enzi hizo ilikuwa ni barabara ya vumbi kuanzia Lamadi huko mpaka Bariadi. Kashuka hapo, kalala, biashara ikawa ngumu, nikaenda kwenye duka la pembejeo nikawauzia kwa jumla, nikasonga mbele kwenda Maswa. Kafika pale Maswa biashara angalau ikawa nzuri. Nikauliza wilaya nyingine inayofuatia huku ni wapi? Sasa Meatu huko Mwanuzi ambako ndo tunataka twende. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda moyoni Mbeya, ndugu zangu wanajua niko Mwanza na huku ni wapi? Utafutaji huu. Nikaenda Meatu. Nikaenda sasa, sina na kauzoefu sasa. Sumu ya panya, mende, kongoni nini? Watu wananiona tu kama sanamu. Nikaona sinaweza nikatengeneza kawimbo hapa. Hii nikajaribu. Ni sumu ya panya, mende, kunguni, siapsisimizi, viroboto, titili na ya popo jua la kunyonya sumu ya nyoka nenge dabu tibu fangasi vibarango maumivu vichomi na ya mba. Nikaona kameitika. Nikakarekodi. Kakaka najirudia hivyo hivyo. Ni sumu ya panya, mende, kunguni, siapsisimizi, viroboto, titili na ya popo jua la kunyonya sumu ya nyoka nange dabu tibu fangasi vibarango maumivu vichomi na ya mba. Kakaka naitikia hivyo. Sasa ile na ya mba watu wakaipenda. Nikatoka. Nikakafungulia ni sumu ya panya, mende. Watu wanacheka. We panya! Kunguni! Mende! Wakaanza kuniita. Nikasema walikuwa hawanioni hao. Niliongeza ubunifu. Naongea hivi vijana, wakati fulani msione maisha mtu anayo sasa hivi, alikotoka ni mbali. Usipende kurukia mtu alipo sasa hivi. Hebu na wewe jaribu kuanzia chini. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kinaanzia wapi? Alafu hicho ndo kinakutengeneza huko juu uwe nani. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mjini nimesukuma toroli, nilikuwa nimeenda nimechomekea custom. Yaani mtu anaita toroli, nakimbia nimechomekea mpaka kwe hivi wewe ni msukuma toroli kwe? Naambia ndio, napenda kazi yangu, uitaka nivae nguo chafu. Sawa. Hivyo toroli nimesukuma.